Bado tuko mwezi wa Dance Imba ama unaweza kusema Desemba. Mimi naitwa Lei Double TY, ikiwa leo ni Jumatatu nyingine tuko hapa kumvika taji msanii wa muziki lakini vile vile mtu maarufu kutokea nyumbani Tanzania kwenye MCM Man Crush Monday, ambako leo niko na msanii wa muziki mkongwe lakini vile vile mwanasiasa ambaye amewahi kuwania na kushinda nafasi ya ubunge hapa nyumbani Tanzania. Si mwingine bali ni Joseph Leonard Haule aka Professor Jay. Zamani walikuwa wanamuita Nigga J. Professor Jay amezaliwa Desemba 29, 1975. Ni Mtanzania na huyu ni msanii wa muziki wa hip hop. Vile vile ni mwanasiasa wa chama cha siasa cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo alichaguliwa kuwania nafasi ya ubunge wa Mikumi na kushinda mwaka 2015 mpaka 2020. Katika tasnia anatazamwa kama msanii anayeweza kuwateka vijana hadi wazee kutokana na muziki anaofanya, hasa kibao chake alichokifanya wakati yupo kundi la Hard Blasters Crew kiitwacho Chemsha Bongo. Kundi hili ni moja ya makundi bora yaliyofanya muziki wa hip hop, ambapo walijulikana muziki wao kama muziki wa kizazi kipya. Professor Jay alianza shughuli za muziki mnamo mwaka 1989 na alijiunga na kundi hilo la Hard Blasters mwaka 1994. Professor Jay na HBC walitoa albamu ya kwanza iitwayo Funga Kazi. Hii ilitoka mwaka 2000. Albamu hiyo iliaminika kwamba italeta mapinduzi makubwa katika muziki wa hip hop nyumbani Tanzania, na Professor Jay aliamua kuwa msanii binafsi mwaka 2011, na muda mfupi baada ya hapo alitoa albamu yake ya kwanza iitwayo Machozi, Jasho na Damu. Mwaka 2003 alitoa albamu yake ya pili iitwayo Mapinduzi Halisi, ambayo nayo ilishinda tuzo za Kilimanjaro Music Award kama albamu bora ya muziki wa hip hop nchini Tanzania. Katika albamu hiyo kulikuwa kuna ngoma kama Zali la Mentali, Usinitenge na Promoter na Bip. Mwaka 2006 Januari alitoa albamu yake ya tatu iitwayo Joseph, yani JOSEPH. Jina la albamu hii lilitokana na nyimbo yake iliyotoka mwanzoni kabla ya albamu kutoka. Wimbo huu ulichaguliwa kuwa wimbo bora wa Bongo Flava kupitia BBC na Radio 1 Awards. Albamu za Professor Jay ni kama vile Machozi, Jasho na Damu ambayo ilitoka mwaka 2001, Mapinduzi Halisi yenyewe ilitoka 2003, Joseph yani JOSEPH ilitoka 2006 na Aluta Continua ambayo yenyewe ilitoka 2007. Lakini kwenye upande wa tuzo, Professor Jay ameshashinda tuzo kama Kilimanjaro Music Award 2003, BBC na Radio 1 Award 2006, Kili Music Award 2006, pia and Africa Music Award 2007, MTV Africa Music Award 2008, Kilimanjaro Music Award 2009. Januari 2022 msanii huyu alipata maradhi ambako alimpelekea kulazwa kwenye uangalizi maalum yani ICU kwa siku 127 na kukaa nje ya game ya muziki kwa muda wa siku 462. Hii ni kutokana na maradhi ya figo ambayo mpaka sasa anaendelea kujitibia. Na hapo jana msanii huyu alizindua taasisi yake ifahamikanayo kama Professor Jay Foundation yenye lengo la kuwasaidia wale wenye maradhi ya figo, lakini pia kuwasaidia wale wanaohitaji matibabu kutokana tu ni kwamba hawana uwezo, basi kupitia foundation yake ya Professor Jay wataweza kupata matibabu. Unajua Professor Jay anakuzimia, eh? Unaweza kuchangia wagonjwa wa figo kupitia akaunti mbalimbali ambazo yeye ameshare kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Mimi naitwa LATY, huyu hapa ni Professor Jay anakuambia Aluta Continua.